Leo hii nitaka nizungumzie sana taratibu za upimaji wa ardhi hasa mijini. Kwa majina naitwa Vicent Julius Mbalamwezi, ni license surveyor, mpima ardhi aliyesajiliwa na bodi ya wapima ardhi. Mwananchi anapotaka kupima ardhi yake hasa ya mijini, nini anatakiwa kifanye? Taratibu ya kwanza kabisa inatakiwa aandike barua ya kuomba kupima hicho kipande chake cha ardhi. Hiyo barua amwadresi mkurugenzi wa halmashauri husika au kampuni husika ambayo inajishughulisha na shughuli za upimaji. Then barua hiyo ipitie kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtendaji wake na mtendaji wa kata. Lakini atapewa fomu zingine ambazo inatakiwa fomu za majirani, fomu sehemu zingine ni namba 90, wanaita namba 93, sehemu zingine fomu namba 47 kulingana na halmashauri jinsi walivyoita, ili awashirikishe majirani wenzake. Hii itasaidia sana kupunguza migogoro ya ardhi, kuhakikisha kila jirani mashariki, magharibi, kusini wote wamehusika kusaini ile fomu, kuhakikisha kwamba ile ardhi haina mgogoro wowote. Baada ya hapo, mwananchi inabidi amtafute mpimaji, kwa sababu kwenye ardhi hii kila mtu ana jukumu, au ambayo kwenye ofisi za upimaji sio kila mtu ana jukumu za kupima ardhi. Wenye jukumu hili ni mpima ardhi, land surveyors wanaitwa, na hao wamegawanyika. Kuna license surveyor na wengine wako registered surveyors, wengine ni graduate, wengine ni technicians ambao wamemaliza huko chuo cha Morogoro huko wana diploma. Sasa huyu atakuwa na kazi ya kwenda kukagua hilo eneo lake. Lengo la kukagua hilo eneo lake, kwa sababu ardhi ya mijini imeshapangwa na halmashauri husika, lengo ni kujiridhisha matumizi ya ardhi ambayo yako sehemu husika, kama ni makazi, kama ni shule. Kwa hiyo baada ya matumizi atakayopata kwenye eneo husika, atatoa ripoti ya ukaguzi ili aweze kumshauri mteja huyu ambaye anataka kupimiwa ardhi yake aweze kuimiliki kisheria. Kwa hiyo kama matumizi ambayo yako hapo yanaendana na uhalisia, ule mchoro wa mpango miji unaendana na uhalisia wa eneo lake, basi na matumizi hayo ni makazi, basi mwananchi huyu yuko tayari kupimiwa moja kwa moja kwa kutumia ule mchoro wa mipango miji ambao ameukuta pale. Kama mchoro wa mpango miji haujaendana na uhalisia wa eneo, basi atamshauri mwananchi huyo aweze kubadilisha matumizi yaliyopo pale, aweze kufanya kitu kinaitwa amendment. Aandae matumizi au atengeneze mchoro ambao utazingatia uhalisia wa eneo lake na matumizi yale yawe shirikishi na mshauri kwamba matumizi haya kweli wewe unaweza kumiliki, kwa sababu kuna matumizi mengine yana public interest. Na kama mkaguzi amekagua eneo akakuta eneo hilo lina matumizi ya umma, ambayo yana taratibu zake kama haya masoko, viwanja vya mpira, shule, hayo yana matumizi yake, anaweza akaona watu wenye mamlaka husika ambao ni halmashauri, ambao ni wapangaji. Lakini lengo la kukagua hili litamwezesha mtaalamu kubaini gharama halisi ya kufanya hiyo kazi. Kama nilivyosema, ina maana kama eneo liko vizuri na kama kiwanja hiki labda tuzungumzie ni high density, viwanja vyenye ujazo mdogo, ujazo wa juu, viwanja vyenye ujazo wa juu ambavyo labda square mita kuanzia 300 mpaka 600, hivi ni viwanja vya vinaita high density. Basi kama kimekaa vizuri kwenye mchoro, basi atapewa gharama zake mwananchi. Na mara nyingi sana hizi gharama za kiwanja kidogo Kama na kimekaa vizuri kwenye mchoro wa mpango miji, zinaweza ikatoka kuanzia 1,300,000 mpaka kwenye 1,700,000 hapo. Hii inaweza ikasaidia mpaka zoezi la upimaji kukamilika. Lakini vile vile kama kiwanja kikawa kwenye super low density, yani ujazo wa, tunaita ujazo wa chini hivi, sasa gharama zake kidogo na zenyewe zinaweza kutoka kwenye 1,700,000 mpaka kwenye milioni 2 hapo, kulingana na ukubwa wa kipande cha ardhi husika. Lakini baada ya ripoti hiyo, ina maana mtaalamu ameshatoa gharama kila kitu, then kitaratibu inayofuata ni huyo mtaalamu sasa kupitia kampuni ya upimaji na barua hizo na nyaraka ambazo tayari mwananchi ameshaomba, ataandika barua ya kuomba kibali cha upimaji kupitia halmashauri hiyo na kupata idhini ya kupewa beacon au alama za vigingi beacon. Baadaye akishapewa kibali cha upimaji ambacho kinatolewa na municipal surveyor mteule, then kazi inayofuata ni ya uwandani, kufanya site work. Surveyors ndio wataenda kupima, watapanda beacon. Wakipanda beacon, kazi ya uwandani inakuwa imeisha. Kazi inayofuata ni office work, data processing and printing, file comparison. Wakishaandaa faili then wanasubmit wizarani kwa ajili ya kupata approve, kuidhinisha ramani ya upimaji. Hapo taratibu za upimaji kishapata hizo zitakuwa zimekamilika. Ingawaje interest kubwa ya mwananchi ni kupata hati, na serikali inasisitiza kwamba wananchi wengi wapime ardhi yao ili waweze kumilikishwa ardhi kisheria. Kwa hiyo zoezi la upimaji halitaishia hapo. Baada ya hapo inayofuata ni kuandaliwa faili kwa ajili faili la nyaraka za kwa ajili ya kuandaliwa hati. Hapa mwananchi husika sasa ndio ataandaliwa lile nyaraka akishirikiana na surveyor aliyepima hiyo ardhi. Nyaraka muhimu katika za uandaaji kwa ajili ya hati ni kama vile picha za mhusika, mwananchi ambaye mwenye kipande kile cha ardhi awe na picha zake tatu, kitambulisho cha NIDA, awe ni Mtanzania. Sitapenda kuongelea sana kama sio Mtanzania, napenda kuongelea sana kwa Mtanzania. Then awe na mkataba wake ule wa mauziano ambao umekuwa certified na mwanasheria. Ataambatanisha na ramani ya mipango miji, ataambatanisha na ramani ya upimaji iliyotumika pale, iliyoidhinishwa na mamlaka husika. Ataambatanisha fomu namba 19, ataambatanisha kiapo, yeye akiapa inaitwa affidavit. Kuna barua ya kuomba kumilikishwa, itapitishwa tena kwenye ofisi za serikali ya mtaa na kata kama ile mwanzo ilivyoanza upimaji. Na hii inafanyika tu kwa ajili ya lengo la kupunguza nini, migogoro ya ardhi. Kwa hiyo faili kisha kamilika, sisi kama land surveyors tunampa mwananchi faili apeleke kwenye halmashauri husika, kwa sababu ndio wenye mamlaka ya kumilikisha ardhi. Akienda ataenda kumuona afisa ardhi mteule na ofisi zao, hao ndio wenye jukumu la kumilikisha. Wakishammilikisha, kuna kodi za serikali pale ndio ataanza kulipa kwenye fomu namba 19 20,000. Wakisha kagua amekidhi vigezo, watasiskani, watamtolea tena invoice hiyo. Wakishamtolea invoice ya mwisho, akishalipa basi saizi tuna mfumo wa kisasa kabisa ambao unaitwa Integrated Land Information System ILIS. Watazipeleka kanda kwa kamishna wa kanda, yeye ndio mtu wa mwisho kutoa hati. Basi mwananchi atakuwa amepata hati. Na saizi zoezi limerahisishwa kabisa, limekuwa rafiki. Ina maana hiyo yeye atakuwa anapata message yeye mwenyewe kwamba bwana, hati yako imeshaidhinishwa, hati kisha muamala wako umeshaidhinishwa au umeshasajiliwa. Basi akipata hiyo message moja kwa moja anavuka, kwa mfano Dar es Salaam, kanda ya Dar es Salaam, anavuka pale kitambulisho chake, anaenda upande wa kamishna, anapewa hati. Huo ndio utaratibu wa upimaji Na mpaka mtu anapata hati.